Ni mashabiki wa klabu ya Yanga Sports Club pamoja na viongozi mbalimbali ambao wanajiandaa hivi sasa tayari kuianza safari kuelekea nchini Rwanda, tayari kwa mchezo wa kimataifa, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya El Merreikh, mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Pele nchini Rwanda. Na kama unavyoona mashabiki ni wengi, mabasi ni mengi pia ambayo yanatoka hapa jijini Dar es Salaam kuelekea nchini Rwanda kwa ajili ya mchezo huo. Afisa habari wa klabu ya Yanga Ally Kamwe hapa anafunguka zaidi kuhusiana na namna ambavyo wamejipanga na idadi ya mashabiki ambao wataondoka kuelekea Rwanda kwa ajili ya mchezo huo.
Sisi bwana tunamshukuru kwanza sana sana Mwenyezi Mungu. Ile siku ambayo tulidhamiria iwe ya safari imefika na tumeamka salama. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana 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 mashabiki na wanachama Young Africans. Sasa hivi ukitazama saa shaka ni saa 9 usiku, lakini wameitikia kwa wingi na wako tayari kwa safari ya kuelekea Kigali, Rwanda kuisupport timu yao. Wakati tunatangaza jana kwamba tutakutana saa 9, pia mimi nilikuwa na wasiwasi hawa watu watawahi kweli kweli muda huu, lakini watu wamewahi kweli kweli na wako tayari kwa safari ya kuelekea Kigali, Rwanda. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi wa Young Africans nawapongeza sana wanachama hawa, na ninaamini hizi clip ambazo mmezishuti zitafika kwa wachezaji, zitafika kwa benchi la ufundi na wataona utayari ambao wako nao wanachama na mashabiki kwenda kuwasupport pale Pele Stadium.
Pengine kama mashabiki hawajaridhika hivi, wanaona kama mabasi hayatoshi kwa hamkuwaza pengine kuongeza at least idadi nyingine mabasi?
Tulikuwa tuna aha, bwana mshapanda umwe
Hey.
toa mzigo.
Ngoja nikusaidie.
Amenong'oneza. Amenong'oneza hii zawadi ya msemaji.
Zawadi ya msemaji
Kuna jina kanong'oneza aliyeleta.
aliyeleta ni Mtanzania.
Nimjue kama yupo Tanzania, na sio tu Mtanzania, Tanzania mwanamke.
Mwanamke. Okay.
Kaleta zawadi kwa anaenda Kigali, kaleta zawadi.
Msemaji na waandishi.
Msemaji na waandishi kwenye vyakula mnaunga umoja.
Msemaji na waandishi. Ni kweli. Ni muhimu, ni muhimu.
Ndugu zangu, tutakula wote, msijali, tutakula wote, tutaenjoy. Makorobo, panda humu nao kawaoji. Panda humo kawaoji humo. Niambie. Bana, sisi tulifunga hili zoezi siku ya jana. Na kimsingi kwa ukubwa wa Young Africans, kwa mwamko ulivyokuwa safari, tulijua watu wangekuja wengi sana. Kwa hiyo tusingeweza kuwa accommodate wanachama wote ambao walikuwa tayari kusafiri. Kwa hiyo tukatenga muda, tukazuia. Hapa ninapokuambia nimekutana na watu kama 6 pale ambao wao wananiambia bana, hela yetu hii hapa, passport hii hapa, tafutie gari niende. Tukamwambia utaratibu tulikuwa tumeufanya umeshafungwa, kwa hiyo tunaomba hawa ambao wamepata nafasi wakatuwakilishe kwenda kuishabikia timu yetu kule Kigali, Rwanda.
Sawa. Ally Kamwe, mara nyingi ulikuwa kila ukiendesha kitu chochote kimekuwa kikikubalika kwa wananchi. Ally Kamwe, zungumza kidogo nini ambacho unajivunia kwa mashabiki hao wa Young Africans? Kila jambo ukigusa tu linakubali.
Wala sio kwa sababu ya ujanja wangu, ni kwa sababu ya mahaba, mapenzi mazito ambayo wanayanga wako nayo kwa timu yao. Hapa nilipokaa mimi, angekaa mtu yoyote angeisemea Yanga na wanayanga wangeitika. Kwa hiyo sio kwa sababu mimi ni mjanja sana au naweza sana kuzungumza, bali hii club ina bondi ya karibu mno kati yake na wanachama na mashabiki wake.
Ali, kuna mjadala tayari umekwisha kuanza ukipita kwenye mitandao ya kijamii usiku huu ipo ishaanza kuhusu usafiri.
Usiku huu.
Chochote cha kuambia wadau wa michezo, hii inafika Kigali.
Shehe, katika vitu ambavyo tuliwaambia mwaka huu tumevizima ni kiki. Tumezima kiki. Kwa hiyo mtu yoyote anataka mjadala na sisi, mwambie sisi tuko site, tunafanya kazi. Tuliwaambia juzi na tunarudia kuwaambia tena. Wanayanga wanataka kwenda Kigali kuisupport timu yao. Wangeenda na ndege, wangeenda na meli, wangeenda na treni, wangeenda na bajaji, wangeenda na baskeli. Lengo ni wanayanga wengi kuingia Kigali, Rwanda kwenda kuisupport timu yao. Na hawa unawaona ni mfano tu. Hizi ni basi mfano ambazo nyingine tunakutana nazo njiani, kuna nyingine zishatangulia, lakini kubwa tunakutana pale boda. Yes, tunaondoka wote.
Ndio.
Tunakutana pale boda, mtaona wanayanga wengine ambao wataingia na tutaungana nao pale kwa ajili ya safari.
Sawa. Kwa ambaye idadi kamili ya mashabiki ambao wanaondoka na msafara kuelekea Rwanda mpaka sasa.
Idadi kamili ya mashabiki ambao wanaondoka shehe, kwa idadi ya magari ambayo tumeyapata na taarifa za mikoa hii ya Kigoma, Geita, Mwanza, Idadi inaweza ikafika zaidi ya wanachama 1000 ambao wanasafiri, inaweza ikapita zaidi ya wanachama 1000 ambao wanasafiri kuelekea Kigali, Rwanda. Kwa hiyo nafikiri kwenye historia ya mpira wa miguu wa nchi hii, sijui sana huko nyuma, yuko mzee wangu hapa Mvula anaweza kuja kusaidia, lakini timu kusafirisha idadi kubwa ya watu namna hiyo wakaingia kwenye nchi jirani kwenda kusupport team, pengine hii ikawa mara ya kwanza. Kwa hiyo niwapongeze sana mashabiki wa Young Africans, hakika tunakwenda kuweka historia kubwa pale Kigali, Rwanda.
Mnakwenda kuiteka Rwanda.
Tunasubiriwa kule. Tunasubiriwa kule. Wako wenyeji wetu wanatusubiri.
Baada ya mechi unarudi au kuna mapumziko kidogo yataendelea?
Yategemea na matokeo.
Matokeo yakiwa chanya,
Tuna siku moja nyongeza.
ikiwa hasi, night night.
Tutawahi mapema sana kujiandaa mechi ya marudiano.
Usiku.
Wataka wakiamka wasituone. Ah, amekuja na kelele wako wapi hapa? Tuko tayari, tuko mpakani.
Ally Kamwe, kabla hujamaliza, usiku wa leo tuliona ile posti yako ile ambayo inahusiana na shirikisho la historia la mpira na takwimu ambalo limeirank Young Africans ikiwa nafasi ya 3. Watu wameanza mijadala, hii imekuwaje, hii imekuwaje. Ally Kamwe, kwa kuliweka sawa hili kulizungumzia, kulikazia kidogo.
Wala haina haja ya mimi kulikazia kwa sababu lile ni shirikisho la kimataifa linalotunza takwimu na kumbukumbu ya mchezo wa mpira wa miguu, na ni shirikisho ambalo linatambulika. Sasa hivi ukienda kwenye website ya FIFA, shirikisho la mpira wa miguu duniani, linatambua na limetunza rekodi na takwimu zinatolewa na shirikisho lile. Kwa hiyo wewe hutaki kubishana na mimi, sijatunga zile namba. Wewe ukitaka kutoa povu katubishane na takwimu, usibishane na mimi. Wao ndio wamekaa wamepitia na wameweka zile point kwamba Yanga sasa hivi tumeshika na sisi Yanga tumeumia. Tunataka tuwe namba 1.
Sio 3.
Sio tatu, tunataka tuwe namba 1. Kwa hiyo tunaongeza juhudi, next time zikitoka takwimu tuwe namba 1. Kama pale 10 bora haupo, waambie wenye shirikisho sasa washushe 50 bora au 100 bora, ukutane huko chini. Pale ni kwa ajili ya watu 10 tu tunaojitambua barani Afrika. Tuko pale top 10. Na sisi Yanga tumeumia kuwa watu namba 1. Na inshallah mwaka huu kivumbi na jasho cha Champions League tutaikamata ile namba. Tumekamata namba huku kwenye mitandao huku, tumekamata namba 1 tayari Afrika. Tutakamata na pale kwenye ubora wa timu. Nipo hapa mzee. Ah, umwita na? Njoo, njoo, njoo Priva.
Amtafuta
Mmempangua mpaka Mamelodi yuko chini pale.
na kaka. Wewe sio na.
Fika baada aulizia wanachama na muulizia na mtoto.
Pengine ni mwanachama.
Huyu mtoto huyu.
Hapo ndo mkuu wa kitengo.
Huyu ni makini. Yeye kafika tu sauti kubwa na nani hapa? Ah, huyu Priva huyu.
Hawezi jua uliyekataa kumlipia kalipiwa.
Imetokea hiyo.
Imetokea
Imetokea hiyo bwana. Kuna mtu mmoja jana wakati amekuja kupitia orodha ya wasafiri akakuta watu wawili ambao walikataa kuwalipia, akawakuta kwenye orodha kwamba watu waliokataa kuwalipia wamelipiwa.
Na ana kitambi kidogo.
Kwa hiyo punguza shobo njiani. Tulimwambia pale watu waliokataa kuwalipia wamelipiwa. Kwa hiyo ukikutana hapa safari yote, ukikutana hapa punguza mazoea.
Wamelipiwa tu nauli au hata safari kulala kila kitu. Safari.
Oh, nakujua. Hukutumia hela yako, kwa hiyo usitumie maneno yako kusumbua watu. Acha waliolipia waenjoy safari. Upo?